Kutoka huko jijini Kiev nchini Ukraine, kutokana na purukushani za vita zinazoendelea nchini humo, kuna taarifa ambayo imetoka kwa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Volodymyr Oleksandrovich Zelensky akisema kwamba Urusi imepata hasara kubwa katika vita inayoendelea nchini humo. Taarifa zaidi inasema rais wa nchi ya Ukraine Mheshimiwa Volodymyr Oleksandrovich Zelensky kupitia hotuba yake ya usiku wa kuamkia leo amesema kwamba hasara walioipata wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine ni kubwa sana kuliko katika vita vya Syria, Chechnya na Afghanistani. Anasema kwamba wanajeshi wa nchi ya Urusi wamepata hasara kubwa nchini Ukraine, tukio ambalo halikufanyika hata katika vita vya Syria wala Chechnya. Vile vile wanajeshi wa Kisovieti hawakupata hasara hiyo au hasara kama hiyo nchini Afghanistani. Idara ya kijasusi ya nchi ya Marekani inasema kwamba inakadiriwa kuwa zaidi ya wanajeshi 7,000 wa nchi ya Urusi wamekwisha kupoteza maisha au kufariki dunia wakati wa uvamizi wa nchi hiyo kuingia nchini Ukraine, ambapo sasa ni zaidi ya wiki mbili zimekwisha kupita baada ya vita hiyo kuanza. Kumekuwa na mapigano makali katika nchi ya Ukraine baada ya majeshi ya simu ya nchi ya Urusi kuvamia nchi ya Ukraine kwa ajili ya kuja kutaka kupindua serikali hiyo, lakini kinyume na matarajio yao ambao walifikiri kwamba wangeweza kufanya operation hiyo kwa muda mfupi, wameweza kupata upinzani mkali na jeshi la Urusi kuendelea kupoteza askari wake na vifaa vingi ikiwemo ndege, vifaru, magari ya kivita na vifaa vingine vingi sana vya kivita ambavyo vimekwisha kuteketezwa mpaka kufikia sasa. Ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.